Subscribe Zumba TV.
Maiki mshike.
Akape kwenye kiti bwana.
Chukua sasa au nimshikie? Tukushikie.
Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu ala Muhammadin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almadrasatu Hasanaini Mbezi Maramba Mawili. Risala kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Bi Amina Muhaji katika shughuli hii ya maulidi ya kina mama Almadrasatu Hasanain Huria namba 10. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti JUAKITA wilaya, Mheshimiwa katibu JUAKITA wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti JUAKITA kata, Mheshimiwa katibu JUAKITA kata, viongozi wote JUAKITA wilaya na kata, Mheshimiwa mjumbe wa serikali za mitaa, Mheshimiwa mjumbe nyumba 50, madrasa alikwa, majirani na wote waliohudhuria viwanja hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote napenda kutanguliza fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya jambo hili la maulidi ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa jukumu na kamati ya maandalizi kukaribisha wewe na wageni wote waalikwa katika shughuli hii adhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa yetu ilianza mwaka 2014 chini ya uongozi wa msikiti na walimu wa mwanzo akiwa Ukti Hamisa, Ukti Sofia, kabla na baadaye kupokewa na Ustaz Burhan Omar na Liende na Ustaz Ari bin Jumaa waliopo mpaka sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa yetu inakabiliwa na changamoto ya kusomea ndani ya jengo la msikiti, msikiti ambao uliojengwa kuanzia mwaka wa 2014 na ukaendelezwa na marehemu Mama Muhaji, Allahumma ighfir lahu warhamhu, aliyekuwa mlezi katika kituo hiki cha Hasanaini kwa hatua ya upauaji, yaani kenchi na bati, zege na plasta. Changamoto hii ya kusomea ndani ya jengo la msikiti inapelekea muingiliano wa masomo na utulivu wa kiibada na vile vile kukosa baadhi ya siku za masomo kutokana na ada zetu akina mama na wanafunzi wa kike katika darasa waliopevuka. Katika kukabiliana na changamoto hii, tumefanya jitihada za kupata jengo la madrasa pekee na tumefikia mafanikio yafuatayo: kupata kiwanja cha ujenzi wa madrasa, kupata kiasi cha tofali 800 za kuanzia na kupata mchanga kenta ndogo 4.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo jitihada zetu zilipoishia mpaka sasa. Ni matumaini yetu kupitia wewe, ofisi yako, wageni waalikwa na wote waliohudhuria viwanja hivi, tunaweza kufanya lolote lililo ndani ya uwezo wetu kutatua changamoto yetu hii kubwa. Ifuatayo ni orodha ya vifaa vinavyohitajika ujenzi wa jengo la vyumba vitatu na ofisi kwa ajili ya madrasa. Tofali 3,000 sawasawa na 3,300,000. Sementi mifuko 100 sawasawa na 1,180,000. Mchanga fuso 4 sawasawa na 560,000. Kokoto fuso 2 sawasawa na 280,000. Nondo 40 sawasawa na 880,000. Binding wire sawasawa na 60,000. Ring beam 150,000. Bati 80 sawasawa na 244,000. Mbao kenchi 2x4 60 sawasawa na 1,800,000. 2x2 80 sawasawa na 720,000. 1x10 12 sawasawa na 180,000. Kenchi wiring 10 sawasawa na 6,000 sawasawa na 18,000. Misumari kilo 4, misumari inchi 4 kilo 50 sawasawa na 150,000. Inchi 3 kilo 10 sawasawa na 35,000. Ya bati pakeji 25 sawasawa bati peji 25 sawasawa na 1,075,000. Kofia 18 sawasawa na 36,000. Gypsum bodi 18 sawasawa na 288,000. Mikanda 30 sawasawa na 75,000. Milango ya chuma 4 250,000 sawasawa na 1,000,000. Madirisha masita ya 100,000 moja sawasawa na 600,000. Jumla ya pesa zinazohitajika ni 10,600,250, 2,625,000, sasa 10,625,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, napenda kuchukua fursa hii tena kukushukuru wewe pamoja na msafara wako kwa kutenga muda huu kwa ajili yetu na ushirikiano wako katika shughuli hii. Imesomwa risala hii na Ukhti Hasia binti Abdallah kwa niaba ya uongozi na wanafunzi wenzangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.